Na afisa mmoja wa polisi kutoka eneo la Matungu, kaunti ya Kakamega amesalia kutumia visodo au nepi za watu wazima, tembe za kulala, huku asiweze kujifanyia chochote wala lolote kufuatia majeraha ya uti wa mgongo baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani. Rashid Wahule mwenye umri wa miaka 28 anasema kwamba alikuwa amehudumu miaka 2 pekee kikosini alipohusika katika ajali hiyo na kwamba asingeshurutishwa kurejea kazini, huenda angepata matibabu ya kuzuia hali yaliyomo sasa. Alan Ochanda anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kakamega.
Rashid Wahule, afisa wa polisi wa utawala, amesalia kujishughulikia nyumbani ambako tunamkuta akijifunga mkanda huu spesheli wa kunyorosha uti wa mgongo, akikagua nepi zake za watu wazima. Rashid anasema alijiunga na kikosi cha polisi wa utawala mwaka 2018, ila miaka 2 baadaye, kabla ya kuonja matunda ya jasho lake, akahusika kwenye ajali ya barabarani.
Nilipata ajali mwezi wa 9, mwezi wa 8 mwaka wa 2020. Nilichukuliwa hapo mahali pa ajali nikapelekwa hospitalini. Mimi mwenyewe nilimaliza nikachukua simu nikapigia mkubwa wangu wa kazi ambapo alikuwa ni sub county commander, nikamwambia nimepata ajali. But ila hakutilia maanani kitu, aliniambia kwamba nimeshapangwa kazi, nafaa niingie kazi.
Hakudhani majeraha aliyopata yangemfanya kusalia na maumivu miaka 2 mfululizo. Kushurutishwa kurejea kazini, anasema pia huenda kulichangia hali yake kuwa mbaya zaidi, ila baada ya miezi 2 kazini akalemewa na ripoti ya daktari ikawa ya kutamausha.
Nilibebwa na wenzangu kupelekwa katika hospitali ya Top Hill pale Eldoret. Hapo ndipo ilipobainika kwamba mifupa yangu ya mgongo imeoza. So daktari wakaniambia the only option ni kunifanyia spinal surgery ili niekewe chuma.
Tunapoendelea na mazungumzo, ni bayana kwenye uso wake uchungu ni mwingi. Kulingana naye, analazimika kujifunga mabinda ya nepi ya watu wazima, kwani hawezi kudhibiti njia ya mkojo kando na kumeza tembe za usingizi.
Na since nitoke surgery nimekuwa na incontinent blood and urine, ambapo nikikaa chini kidogo unapata nikiamka mkojo na damu inatoka. Pia vile vile niko na pressure wakati nilimaliza surgery hivi. Kuanzia 2022 September sijaipata usingizi kwa sababu ya uchungu. So inabidi wakati maybe unaenda check up, ukiwaambia daktari wanakupa tembe za kumeza, wanakuambia maybe ukifika kwa nyumba umeze hizi tembe karibu 5 ama 2 ndio ulale. Na tena hata wakikupa hizo tembe maybe kama ni kulala utalala only 2 to 3 hours.
Alipoingia kikosini, matumaini yalikuwa juu sana kuwa angebadili hali kwao na kuinusuru familia yao kutoka kwenye nyororo za umaskini. Hali ilivyo hata hivyo, huenda ndoto hiyo izime iwapo hatapokea matibabu haraka.
Mimi kuingia kazini ilikuwa kwamba nibadilishe boma letu, kwa sababu nilizaliwa katika maisha ya uchochole. So nahofia kwamba kama maybe hii shida itaendelea hivi, zile ndoto zangu za kubadilisha ndugu zangu, kuwapeleka shule, kuwafanyia ABCD maybe hazitatimiza.
Yule mtoto alikuwa amepata kazi, nilikuwako tafadhali hiyo miaka moja, mbili, karibu tatu. Tulikuwa tunamtegemea kama sasa kiongozi wetu. Kwa saa hii nimerudi tu hali ile ile ya kwanza ile, mwenyewe ning'ang'ane, nikule na vita vingine hivyo, kwa sababu mahala ambapo nilikuwa nilime au wanatakikana walime.
Kinachompa matumaini ya kesho bora Rashid, hata hivyo, ni kuwa angali kikosini na gangaganga za mganga anazostahili kupokea ughaibuni. Alan Ochanda, KTN News.
Pole sana kwa hali hiyo, natumai suluhu itapatikana.